Kwanza hongereni kwa kumaliza msimu na mmefikia malengo kwa asilimia ngapi kwa vile ambavyo mlikuwa mmepanga mwanzoni mwa msimu?
Kwanza nashukuru kuhusiana na malengo. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kile tulichopanga naona kimeweza kutimia, ni jambo kubwa. Na tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba leo tunaufunga msimu wetu rasmi. Ukiondoa mbali mechi za playoff zile, nafikiri kesho zitaendelea and then tarehe 19 nafikiri zitaendelea, lakini kwa maana ya msimu leo hii mechi ya fainali ya Azam Sports Federation Cup manake tumeufunga msimu. Kwa hiyo kwetu sisi of course tutafanya tathmini baada ya huu mchezo, lakini so far so good. Kile ambacho tulikipanga, kile ambacho tukitarajia, naona tumeweza kukitimiza. Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi, vyombo vya habari kwa kazi kubwa mlioifanya tangu mwanzo wa msimu mpaka leo tunakamilisha. Kwa kweli itoshe kusema kwamba tulikuwa na msimu bora kabisa ukilinganisha na msimu uliopita.
Labda changamoto ambazo baadhi mmeziona kwa msimu huu ni zipi?
Changamoto ni nyingi kuna changamoto za kikanuni katika hilo eneo la ligi zetu zote tatu kwa maana ya NBC Premier League, Championship na First League, lakini pia hata huko kwenye Azam Sports Federation Cup, vilabu, viongozi, wachezaji, mashabiki, yani unaweza ukaona kwamba adhabu ni nyingi. Kwa hiyo hiyo ina define kwamba utekelezaji wa kanuni ni mdogo. Kwa hiyo sisi kama waendeshaji, kama wasimamizi, tunaona sasa kuna kila sababu ya kuongeza nguvu za kuelimishana ili tuweze kupunguza hayo makosa ya kikanuni. Lakini kama unavyojua mpira ni gharama. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna baadhi ya vilabu vingi vya championship vingine vimeshindwa kumaliza ligi kwa sababu ya rasilimali fedha. Kwa hiyo kwetu hiyo sisi ni changamoto, tunaichukua, tunaenda kukaa na kuona jinsi gani ambavyo tutaitatua hiyo changamoto ili tukija msimu ujao tuweze hilo eneo tuwe tumelitendea haki. Lakini unaweza ukaona pia tulikuwa na changamoto ya ratiba. Kama unavyojua tulikuwa na ratiba yetu ambayo tulitangaza mwezi wa 8, baadaye tukaifanyia mabadiliko. Bahati mbaya sana ikaja kukutana na ratiba hizo za CAF Confederation Cup na CAF Champions League. Kwa hiyo mwisho wa siku ikatupelekea kusogeza mbele raundi ya 29 na 30, lakini kusogeza mbele mchezo huu wa fainali wa Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo nayo ni changamoto, na changamoto hiyo imezalishwa na mafanikio ambayo tumeyapata. Unaweza ukaona timu yetu moja imeweza kucheza fainali, unaweza ukaona timu yetu moja imefika hatua ya robo fainali. Kwa hiyo siku zote nimekuwa nikisema kwamba mafanikio siku zote yanakuja na changamoto zake. Changamoto yaliyokuja nayo ni hayo mabadiliko ya ratiba. Kwa hiyo yote tunayachukua kama waendeshaji, kama wasimamizi, tunaenda kujitafakari, tunaenda kujitathmini ili tuweze kuja kivingine katika msimu ujao, tuweze kuwa na msimu bora zaidi ya huu ambao tumekuwa nao.
Umegusia kanuni na moja ya kanuni ambayo imesumbua hapa ni nani anastahili kuwa mfungaji bora kati ya waliofungana magoli 17. Msimu ujao pengine tutarajia kuona kanuni iliyosimama na si kuwa na mijadala mingi.
Siku zote kunapotokea changamoto, kwenye hiyo changamoto ndio uzalisha kanuni. Kama utakumbuka wakati ule wa corona tumesimama, kukawa na maswali mengi, si ndio? Ligi na isipoendelea, nani anakuwa bingwa, nani anashuka daraja, nani ataenda Confederation Cup, nani ataenda Champions League? Tulikuwa hatuna majibu, si ndio? Lakini tulivyokuja msimu ujao tukatengeneza kanuni inayohusiana na yakitokea majanga ya aina hiyo, kanuni inatuelekeza nini, kanuni inasema nini. Kwa hiyo siku zote kanuni inakuja kutokana na changamoto mnayokutana nayo. Lakini pia changamoto iliyojitokeza imeongeza thamani, imeongeza ufuatiliaji wa tukio hilo la tuzo. Unaweza ukaona mpaka leo Watanzania wanasubiri kujua kwamba zawadi ya mfungaji bora itakwenda kwa nani. Kwetu sisi tunaona kwamba ni jambo ambalo limetuongezea thamani kwenye tukio letu, watu ufuatiliaji unakuwa mkubwa, na imani yangu kamati imekuwa na vikao tangu jana, leo na kikao cha mwisho watakaa saa 12. Kwa hiyo ni imani yangu tufanye subira, tutakuwa live pale katika tukio letu la tuzo. Kwa hiyo ni imani yangu kila kitu kitakwenda sawa, lakini itoshe kusema kwamba mwakani tutakuja kivingine, maeneo yote changamoto zote tulizokutana nazo tutaziaddress kwenye kanuni ili tuweze kuzifunga, ili tuweze kuwa na ligi rafiki, tuweze kuwa na kanuni rafiki.
CEO, naomba nimalize kwangu hili hapa. Yanazungumzwa kwamba kama wanaowania tuzo wasipokuwepo sehemu ya tukio, Kuna uwezekano wakawa wanapoteza sifa kama hawajaagiwa na klabu zao na taarifa hazijafika bodi ya ligi.
Ya, ni kanuni.
Hili ni kweli?
Ya, ni kanuni.
Na kama kweli leo tutashuhudia baadhi ya watu ambao wapo bila sababu wakakosa tuzo?
Ya, ni kanuni. Ya, kanuni iko wazi kabisa, inazungumza kwamba wale wote wanaoshindania tuzo za TFF wanapaswa kuwepo katika hilo tukio, na usipokuwepo bila sababu za msingi, maana yake ni nini? Maana yake unapoteza tuzo, lakini pia unakuja kuadhibiwa. Kwa hiyo ikija kutokea, maana yake kamati itakaa inayosimamia na kuendesha and then itaadhibu. Lakini kwa wale ambao wana sababu za kimsingi, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake watakuwa wamekwepa hizo adhabu. Kama unavyojua, bahati mbaya ama bahati nzuri, mchezo wetu wa leo wa fainali ya Azam Sports Federation Cup umeingiliana na ratiba ya FIFA. Kama unavyojua, leo ndo tumeanza FIFA window kwa maana ya maandalizi ya wachezaji wale walioitwa kwenye timu za taifa kwa mujibu wa tarehe za FIFA. Leo ndo wanatakiwa wawe wamewasili katika timu zao za taifa. Bahati mbaya sisi tuna mchezo wa fainali, kwa hiyo unaweza ukaona baadhi ya timu zimekosa wachezaji wao kwa sababu ya hiyo sababu ya FIFA window. Kwa hiyo wale ambao watakuwa na sababu za msingi kama hizo ambazo nimezizungumza, tafsiri yake ni kwamba watapishana na adhabu. Lakini wale ambao watakuwa tu kwa makusudi wameamua kutokuwa sehemu ya tuzo wakati walitakiwa wawe sehemu ya tuzo, tafsiri yake ni kwamba watakutana na hizo adhabu ambazo zimeainishwa kikanuni. Kwa hiyo mwisho wa siku wajiandae tu kwa saikolojia kwa wale wote ambao watakuwa wamekosa bila sababu zozote za msingi.
Nataka uniambie siri, msingi wa hii kanuni kuwepo ni kwa sababu ilionekana mara nyingi usiku wa tuzo wanakuja kupokea watu wengine ambao sio walengwa, na kama inafifia hivi ule usiku wa tuzo, kwa kuna utovu, kuna hali ya kutokuwepo kwa wanaowania.
Yaani umeielezea vizuri kabisa. Yaani msingi wake mkubwa ni kuona namna gani ambavyo wachezaji ambao wanateuliwa kuwa sehemu ya hili tukio wanapatikana bila kukosa, kwa sababu ya kutoa heshima kwa tukio lenyewe, kwa sababu tukio lenyewe ni kutambua mchango wa wachezaji ambao wamefanya vizuri katika msimu husika. Kwa hiyo kama watu wanakupa hiyo heshima alafu unaichukulia poa, kwa maana hutaki kuonyesha kwamba ni heshima ambayo umepewa, tafsiri yake ni kwamba unakutana na kanuni ambayo itakuadhibu, na ikikuadhibu unaweza ukakosa michezo, unaweza ukapigwa faini, unaweza ukapoteza hata hiyo tuzo yenyewe ambayo utakayokuwa umetunukiwa. Kwa hiyo kamati iko makini, taasisi iko makini, wale wote ambao watakaoshindwa kufika kwa mujibu wa kanuni, maana kamati itakaa, watatazama hizo sababu ambazo zilipelekea wao kushindwa kufika. Kama kutakuwa ni sababu za msingi, tafsiri yake ni kwamba hawezi kuadhibiwa, lakini kama tu zitakuwa sababu ambazo hazina mashiko, tafsiri yake ni kwamba watakuwa wamedharau tukio na kwa mujibu wa kanuni wanapaswa kuadhibiwa.
Na wapo ambao wanakosa.
Sasa mpaka sasa hivi sijajua, wacha twende. Wacha twende tukashuhudie.
Wananchi wanahofu waliposikia kanuni hii ipo wakasema la, Mayele hayupo, Mayele hayupo, lakini taarifa bila shaka za Mayele zimefika kwenye kamati.
Wacha twende tukashuhudie.
Taarifa za Mayele kutokuwepo zimefika.
Sasa hilo siwezi kulizungumzia. Ya, hilo siwezi kulizungumzia.
Wanahofu wananchi na kujua ukweli wao kijana wao kwamba taarifa imefika na tuzo yake kama ipo atapata Mayele, si ndio?
Hilo siwezi kulizungumzia kwa sababu mimi sio mjumbe wa kamati ya tuzo. Wacha tuiache kamati ifanye majukumu yake ukumbini pale, nafikiri watakuja nao washindi watatutangazia, and then sisi tutakuwa na jukumu la kutoa zawadi na kuwapongeza. Asanteni sana.
Asante sana.
Okay, shukrani. Tuko.